Nimechoka kubebwa kila sehemu.
Watoto, kabla hatujaanza, nataka kutangaza kwamba wiki ijayo tutakuwa na mashindano ya kucheza mziki ya shule ya msingi Kokotoa. Kwa hiyo jiandaeni. Kila darasa litashiriki na kutakuwa na zawadi kwa darasa litakaloshinda.
He? Kwa nini hujaingia darasani Nuru?
Kwa nini umekaa hapo nje mwenyewe?
Nimeshindwa kupanda ngazi.
Jamani, lakini tungeweza kukubeba.
Kwa nini haukutuita tukubebe?
Huwa sipendi kubebwa kila wakati.
Lakini kuna habari njema zitakazo kufurahisha na mashindano ya kucheza wiki ijayo, na inabidi tuanze maandalizi leo ili tuwe na nafasi nzuri kama kweli tunataka kushinda ile tuzo.
Oh, subiri. Vipi kuhusu wewe Nuru?
Haina shida, bado naweza kujiunga na ninyi mkiwa mnafanya mazoezi. Tunaweza kufanyia nyumbani kwetu. Kwa nini msije kula chakula cha mchana baada ya shule?
Ndiyo, wazo zuri sana.
Zuri sana.
Napokuona unacheka nafurahi, napokuona unatabasamu natabasamu, ila nikiona unalia nahisi kulia. Sasa naona ulivyo na huzuni, nahisi huzuni pia. Sasa najisikia unavyojisikia, na huzunika ukijisikia hivyo. Nawezaje kukusaidia ujisikie nafuu, uondoe maumivu? Naelewa unavyojisikia, na huzunika ukijisikia hivyo. Maumivu yako nayahisi, nayahisi pia, maana naelewa unavyojisikia. Naelewa unavyojisikia rafiki, naelewa unavyojisikia, naelewa rafiki yangu. Natembelea viatu vyako, natembea naona kama unavyoona, naona napitia vitu navyopitia kila siku. Nimechoka na changamoto, nimeghafirika kama vile mimi ni wewe.
Unavyojisikia pia. Naona kama unavyoona, naelewa na kutambua unachopitia, naelewa unavyojisikia. Hiyo ndio maana ya utu.
Hiyo ndiyo maana ya utu.
Naelewa unavyojisikia, rafiki. Naelewa unavyojisikia, naelewa rafiki yangu.
Ehe, muda mwafaka. Nuru, unaweza kunisaidia kupanga meza?
Tunaweza kumsaidia.
Hapana, asante, ninaweza kufanya.
Jamani, chakula kilikuwa kitamu sana.
Nuru, asante sana kwa maandalizi mazuri.
Kwa kweli ilikuwa poa sana. Sasa tubuni mitindo gani ya kucheza au vipi?
Vipi kuhusu hii? Hop, hop, hop.
Wow.
Wow. Kumbe unaweza kucheza. Umewezaje?
Unajua nilikuwa mchezaji mzuri sana. Nilikuwa naweza kusimama, kutembea, na kucheza, si unajua?
Kweli?
Kwani nini kilitokea?
Kilitokea?
Siku moja, miaka michache nyuma, nilipanda basi. Na basi lilipata ajali. Nilipoamka, nilimkuta mama, shangazi yangu na daktari wakiwa na furaha sana kuniona nikiwa mzima. Dr. Alpha alinieleza kwamba nilipona kutoka kwenye ajali. Lakini ajali ilisababisha madhara kwenye uti wa mgongo.
Madhara katika uti wa mgongo? Lakini kama ni uti wa mgongo, miguu yako imeathirikaje?
Dr. Alpha alinieleza hivi. Mfumo wa neva ndio mfumo wa mawasiliano wa mwili. Unatuma ujumbe kutoka kwenye ubongo wako kupeleka kwenye uti wa mgongo, kisha kwenye sehemu zote za mwili. Kwa mfano, ukitaka kutembea, ubongo wako unatuma taarifa kwenda miguuni mwako kuisogeza. Ujumbe unapita kwenye uti wa mgongo kuelekea chini ya miguu yako, kisha miguu yako itaanza kutembea. Sasa ukitaka kukimbia, ubongo wako unatuma taarifa kupitia uti wa mgongo na miguu yako itatembea haraka zaidi. Lakini uti wa mgongo ulipokatika, ilikuwa ni kama umekata waya wa umeme na umeme ukashindwa kupita tena. Ujumbe ukashindwa kuletwa kwenye miguu yangu tena.
Oh, madaktari wanaweza kuunganisha nyaya za uti wa mgongo kufanya ujumbe uweze kufikishwa tena, kama jinsi ambavyo mafundi umeme wanavyounganisha sakiti umeme kisha umeme unarudi.
Jambo zuri. Lakini bado tunaweza kuendelea kusoma sayansi, kupata suluhisho huko mbeleni. Kwa hiyo sikuweza kuhisi au kusogeza chochote kuanzia kiunoni kushuka chini kwenye miguu yangu. Ubongo wangu unajua kwamba nataka kuchezesha vidole vyangu, lakini ujumbe haukufika kwa sababu mawasiliano yalikatwa kutoka kwenye kiuno changu hadi miguuni. Vidole vyangu havikupata taarifa, kwa hiyo havikuweza kusogea. Dr. Alpha aliniambia kwamba kutokana na maumivu, kwa watu wengine mawasiliano yanakatika katika maeneo yote au baadhi chini ya eneo iliyoumia. Kwa hiyo kama sehemu ya jeraha ni kwenye shingo yako, utapoteza uwezo wa kuhisi chini ya shingo yako. Hii inaitwa tetraplegia.
Kama sehemu ya jeraha ni kwenye kiuno chako, basi hautaweza kuhisi chochote chini ya kiuno chako. Hii inaitwa paraplegia.
Oh.
Haya sasa, mmeelewa? Niambieni, mimi nina tetraplegia au paraplegia?
Paraplegia?
Upo sahihi. Nina paraplegia kwa sababu kwangu mawasiliano yamekatwa chini ya kiuno changu. Nashindwa kusogeza miguu yangu, lakini bado naweza kusogeza mikono yangu.
Oho, sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuendesha kiti chako na kufanya kazi nyingine.
Kama kucheza. Nilihuzunika sana kupoteza uwezo wangu wa kuhisi, lakini ninafurahi bado ninaweza kutumia mwili wangu na mikono yangu kusogea na kucheza.
Oh.
Aise, asante kwa kutusimulia hadithi yako Nuru. Pole sana kwa yale yote uliyoyapitia. Lazima ilikuwa ngumu sana kwako Nuru.
Lakini wewe ni jasiri sana na unahamasisha. Wewe ni neno gani tena ile? Imara. Kwa sababu uliendelea kupambana hata pale ilipokuwa ngumu kwako. Ninapenda sana unavyocheza. Samahani sana kwa kufikiria huwezi kucheza kwa sababu tupo kwenye kiti cha magurudumu.
Ni sawa Kibena.
Unaweza kutufundisha staili yako ya kucheza?
Ndiyo, unaweza kutufundisha?
Sipendi kubebwa na watu kila sehemu. Kuna sehemu sawa, ila sio kwa vitu ambavyo najua naweza kuvifanya mwenyewe. Nyumbani nina uhuru kwa sababu nina ngazi mteremko.
Oh, tunaweza kukusaidia, lakini tutakusaidiaje?
Oh, nina wazo. Tutengeneze ngazi mteremko pamoja.
Yeah!
Wazo zuri sana.
Nimependa sana hilo wazo. Nitakuwa mwenye furaha sana na kunipa wepesi.
Ndiyo, tunaweza kwenda kutoa zoezi kwa Mwalimu Lota baada ya masomo.
Safi. Sasa twendeni darasani. Mnaweza kuniinua kidogo?
Oh, wazo zuri sana watoto. Natamani sana tungeweza kufanya hivyo, lakini hatuna bajeti yake. Poleni watoto.
Da, tufanye nini sasa?
Oh, najua. Kwa nini tusimuombe bwana fundi msaada? Unakumbuka tulivyomsaidia mara ya mwisho kujenga choo? Na labda anaweza akatupa mawazo mengine jinsi ya kutumia vifaa ambavyo tunavyo tayari. Kama mabaki ya mbao yaliyopo nyuma ya shule labda.
Unajua, hata kwangu mimi baada ya ajali Ilikuwa ngumu sana kuendelea. Nilikuwa na huzuni kwa sababu siku zote nilitamani kuwa mchezaji na nilijisikia kama nimefika mwisho.
Oh, kwa hiyo ukakata tamaa? Yaani nahisi kukata tamaa sasa hivi.
Hapana, sikukata tamaa. Niligundua kwamba bado ninaweza kufikia ndoto zangu na hakuna ambacho kingenikwamisha. Bado nilitaka kuwa mchezaji.
Sasa ulifanyaje kufikia ndoto zako?
Sehemu ngumu kabisa ilikuwa kwenda kumwona daktari wa viungo hospitalini kila siku, kufanya mazoezi kusaidia mwili wangu kutulia, kuwa jasiri tena na bila maumivu. Na hicho ndicho nilichokifanya.
Sasa nini kilikusukuma uendelee?
Kila nilipowaza ndoto zangu, nilibadili namna nilivyofikiri. Nilipata hamasa ya kuendelea kwenda hadi nilipojisikia vizuri, na sikukata tamaa. Huu ndio umahiri. Kuwa mahiri ni sehemu ya utu. Unaona, hata ikiwa ngumu, inabidi upambane zaidi zaidi hadi ushinde. Uangalie mbele hadi ushinde.
Tumeweza!
Anafanya nini mazoezini huyu? Hawezi kucheza na kiti chake.
Acheni kuwa waonevu.
Kweni na aibu jamani.
Utajisikiaje kama mtu akikufanyia wewe hivyo?
Hili ni zoezi lenu sasa. Kila mmoja wenu ajaribu kubeba hili jiwe, lakini huku mkono mmoja ukiwa nyuma ya mgongo wako.
Tunasubiri.
Sasa kama mngekuwa mnaweza tu kubeba na mkono mmoja, mngejisikiaje kama watu wengine wangekuwa wanawacheka kwa sababu hiyo?
Sio nzuri sana, mbaya, sio nzuri. Samahani Nuru, samahani.
Haya watoto, tumeona maonyesho mazuri hadi sasa na bado tuna matatu yamebaki kabla majaji wetu hawajatangaza mshindi.
Lazima upambane mpaka ushinde, lazima tupambane mimi na wewe. Ukijisikia kukata tamaa, wewe pambana mpaka utakaposhinda. Lazima upambane mpaka ushinde, lazima tupambane mimi na wewe. Ukijisikia kukata tamaa, wewe pambana mpaka utakaposhinda. Lazima upambane, usikate tamaa, lazima upambane mpaka utakaposhinda. Pambana, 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 wewe pambana mpaka utakaposhinda.
Ndiyo, tumeshinda!
Sasa huu ndo muda ambao sina tatizo mkinibeba.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Utu ni kusaidiana, utu ni kutoa muda, utu ni kujaliana. Ae, ae, na kuwa na shukurani. Utu ni kujiamini, utu ni kushirikiana. Ae,
Naonyesha utu kwa kudumisha amani.
Naonyesha utu kwa kutokata tamaa.
Naonyesha utu kwa kuwa na subira.
Naonyesha utu kwa kuwa na ushirikiano.
Ninaonyesha utu kwa kuleta usawa.
Naonyesha utu kwa kuwa na huruma.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we nami na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapu hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!
Habari wazazi! Sasa mtoto wako anaweza kujifunza muda wowote na mahali popote kupitia Ubongo Chat kwenye WhatsApp. Unaweza kupata ratiba za masomo, muda wa vipindi kwenye TV au radio na mambo mengine mengi kutoka Akili and Me na Ubongo Kids kupitia simu yako ya mkononi. Hizi ndio njia tatu za kufuata ili uanze. 1. Tunza namba alama ya kujumlisha 1234 900 1234 kwa jina la Ubongo Chat kwenye simu yako. 2. Fungua WhatsApp na tuma neno moja kati ya mambo, hi, barka au hello kwenye namba uliyoitunza. Ubongo Chat inatumia Kiswahili, Kiingereza na Kihausa. 3. Sasa unaweza kuanza kuchat. Fuata maagizo utakayopata kwenye ujumbe, kisha jibu kwa kutumia namba au neno kupata unachokihitaji. Tutumie maoni yako ili tuweze kuboresha Ubongo Chat yetu. Ubongo Chat ni bure na rahisi kwa kila mtu kutumia, na unaweza kuchagua ni lugha gani ungependa kati ya Kiswahili, Kiingereza au Kihausa. Tunza namba alama ya jumlisha 1234 900 1234 leo uanze kuchat nasi. Usisahau kumwambia na rafiki yako.